Naam. Bismillah. Kuna baadhi ya vitu natolea kama vile tanbihi kulingana na hichi ambacho tumekisoma. Nimesoma baadhi yenu, mtu anaulizwa mathalan kwenye mazoezi yaliyotangulia ya darasa la 4, mata rajaa Ibrahimu min almadrasati. Natolea mfano, mata rajaa Ibrahimu min almadrasati. Swali limeulizwa, ni wakati gani Ibrahimu alirejea kutoka shuleni, kutoka madrasa? Ni swali, si ndio? Wewe unatakiwa umuongelee Ibrahim, si ndio? Baadhi ya watu wameandika rajaahu, rajaahu, wakamalizia kwenye huo wakati ambao amerejea. Sijajua, lakini nadhania kwamba hii ha imewekwa kwa maana inarejea kwa Ibrahim, si ndio? Rajaahu, lakini ni makosa, huwezi kusema rajaahu. Tumefahamiana kwa nini? Jana nimeshasema kwamba rajaa ni kitendo kilichopita, si ndio? Mtendaji wa kitendo hicho anakuwa amefichwa, ni dhamiri ya huwa. Huwezi kusema rajaahu. Umenifahamu mustadhi? Yeah. Rajaahu huwezi kusema hii huwa hapa haihitajiki. Umefahamiana eh? Kwa hiyo mtu kuandika hii rajaahu ni makosa kuiweka hii ha. Tunatakiwa tuseme rajaa kadha wa kadha. Tumefahamiana? Amerejea, unamalizia paka mwisho kwenye wakati fulani kutoka madrasa. Kwa sababu mtendaji wake anakuwa amefichwa. Ni dhamiri ya huwa ambayo imefichwa. Hiyo huwa iliyofichwa ndio inarejea kwa nani? Kwa Ibrahim. Kwa hiyo ni makosa mtu kusema rajaahu, ukizingatia kwamba hii hu ndio inarejea kwa Ibrahim. Tumefahamiana? Jana niliwaambia vitendo viwili, mathalan rajaa, dharaba, dhahaba. Mfanyaji wa kitendo hicho, umefahamiana eh? Ikiwa ameshatangulia utajo wake, sawa, kitakachosimama badala ya huyo aliyotangulia utajo wake ni dhamiri ya huwa, ambayo hapa inakuwa imefichwa, haitajwi. Tumefahamiana eh? Inakuwa imejificha, haitajwi. Au akiwa ni mwanamke utasema rajaat. Mathalan umeulizwa kuhusiana na Fatima, utasema rajaat, sawa eh? Mtendaji wake yuko wapi? Ni dhamiri ambayo imefichwa ambayo ni ya hiya, ikiwa utajo wake umeshatangulia. Tumefahamiana eh? Hiyo ni tambia ya kwanza. Tambia ya pili, ukisoma maelezo ya Abbas kwenye hiwari ya darasa la 5, ad-darsul khamis, siku zote inafahamika kitendo. Ukisema mathalan, unasema mathalan dhahaba talibun, sawa, useme at-talib, dhahaba at-talibu ila al-madrasa, si ndio? Au kharaja al-mudarrisu min al-madrasa au min al-fasli, si ndio? Hivi vitendo hivi, asili ya vitendo hivi vinaonyesha kwamba mfanyaji wa hicho kitendo ni huyu mmoja. Dhahaba, amekwenda. Kharaja, ametoka. Mmoja, si ndio? Umefahamiana? Lakini Waarabu wanajuzisha, Waarabu wanajuzisha kitendo hichi cha mmoja kitumike kwa watu wengi. Wanajuzisha, yani inafaa kusema dhahabat tullabu. Wanajuzisha kitendo hichi cha mmoja, sawa, kiwe kwa watu wengi. Mmenifahamu? Yani kwa maana inafaa kusema dhahaba talibu, Vile vile inafaa kusema dhahaba at-tullabu, inafaa kusema kharaja almudarrisu, inafaa kusema kharaja almudarrisun, ukikusudia wametoka walimu wengi. Dhahaba at-tullabu, wengi. Umefahamiana? Yani kitendo cha mtu mmoja kutumia kwa watu wengi. Lakini kwa sura ipi? Kwa sura hii ambayo naionyesha imeonekana hapa. Yani isiwe huyu ambaye hapa ni fa'il amewekwa, ametangulizwa kabla ya nini? Ya kitendo. Huyu akitangulizwa afu akawa ni katika lafudhi ya wingi, haitafaa. Ina maana mathalan at-talib si mmoja, inafaa kusema dhahaba at-talibu ila al-madrasati, inafaa kusema dhahaba at-tullabu ila al-madrasati kwenye sura hiyo hii hapa. Tumefahamiana eh? At-tullabu. Tumefahamiana mustadhi? Kwenye sura hii, kwa maana kimetajwa kitendo alafu mtendaji akaja. Kitendo kikitajwa alafu mtendaji akaja, fa'il. Kitendo cha mtu mmoja kinafaa kwa wengi ikiwa kitendo kimemtangulia fa'il kwa sura hiyo. Tumefahamiana eh? Kama hapa aliposema Abbas, ya ustadhu kharajat tullabu aljududu wa dhahabu ila almudiri. Kharajat tullabu, umeona? Kharaja ni kitendo cha mtu mmoja, si ndio? Lakini Waarabu wanajuzisha kitendo hichi cha mtu mmoja, sawa, kikatumika kwa watu wengi. Ukasema kharajat tullabu, inafaa katika ndo ufasaha wa lugha ya Kiarabu, ndio ufasaha zaidi, ndio fasaha zaidi, japokuwa baadhi yao wanasema inafaa vile vile, lakini ni lugha ya baadhi ya Waarabu, sio Waarabu wote. Kwa maana ikiwa ni watu wengi hapa, mfano wanasema kharaju at-tullabu aljududu wa dhahabu ila almudir. Wako Waarabu wanaona hivyo, lakini ni wachache. Lakini afsah wanasema, yani kilichokuwa fasaha zaidi kwa Waarabu hicho hicho cha mtu mmoja unakitumia kwa wengi. Tumefahamiana mustadhi? Tumefahamiana? Lakini inafaa kusema kharaju at-tullabu aljududu wa dhahabu ila almudir, inafaa. Tumefahamiana? Isipokuwa fasaha zaidi hichi hichi cha mtu mmoja inafaa kusema dhahaba at-tullabu, kama unavyosema dhahaba at-talib. Kwa sura gani? Yani hili sharti mlizingatie. Kwa sura gani? Kwa sura hii. Kwa maana kitendo kimetangulia kisha akaja mfanyaji. Kitendo cha mtu mmoja kikitangulia kisha akatajwa mfanyaji, awe ni mmoja wawe ni wengi, inafaa kitendo hicho kikatumika kwa mmoja na kwa wengi. Umenifahamu? Itafaa kusema dhahaba talibu, dhahaba tullabu. Kwa sura hii ya kutangulia kitendo afu akaja nani? Mtendaji. Ukigeuza tu haifai. Kivipi? Mathalan hii at-tullabu sawa imetanguliwa na kitendo, si ndio? Tumtangulize yeye. Ukimtanguliza huyo at-tullabu huku nyuma ya kitendo, ukasema at-tullabu, haitafaa kusema dhahaba. Utasema dhahabu, ili kuweka dhamiri ambayo inarudi kwa hawa wengi. At-tullabu dhahabu. Tumefahamiana? Tumefahamiana? Lakini ikiwa ni mmoja inafaa kusema at-talibu dhahaba, kwa sababu mtendaji wa kitendo cha dhahaba ni huwa ambaye anarudi kwenye nani? At-talib. Umenifahamu ustadhi? Umefahamiana? Mzee umenifahamu? Kidogo. Malengo yangu ni nini? Kwamba hichi kitendo kilichopita cha mtu huyu mmoja inafaa kutumika kwa wengi, kama alivyosema hapa kharaja at-tullabu, kama hapa dhahaba at-tullabu, kama vile inavyofaa kusema dhahaba at-talibu inafaa kusema dhahaba at-tullabu. Tumefahamiana? Tumefahamiana kwa sura hii ambayo iko hapa. Sura gani hiyo? Kitendo kimtangulie mfanyaji. Lakini huyu at-tullabu akimtangulia kitendo haifai. Haitafaa kusema at-tullabu dhahaba, bali lazima kwenye hichi kitendo uunganishe wao jamaa ili kuonyesha hawa wafanyaji ni wengi. Mfahamiana? Sababu hiyo wao jamaa dhahabu, hiyo wao jamaa ni badala ya hii ya nini? At-tullabu.
Ndio mfanyaji au ndio wafanyaji. Tumefahamiana Musa? Mmenifahamu?
Na mwalimu, turudi hapo kwenye wengi. Maana ni kuanzia watatu, si ndio? Lakini wawili kaingia.
Inshallah wale waingie.
Wanaingiaje mwalimu?
Ndio maana ngombe inshallah walimu waingie. Tumefahamiana eh? Tamarin, mazoezi. Ajib anil as'ilati al-atiyati. Hadha mafhumun ma yahtaji ila tafsir. ضع هذه العلامة إلى آخر ما ذكر. تأمل الأمثلة الآتية. Zingatia mifano inayofuata. Al-Qur'anu, qara'a at-talibu al-Qur'ana. Al-qahwatu, shariba ad-dayfu al-qahwata. Ad-darsu, kataba al-mudarrisu ad-darsa. Al-babu, fatahat Aminatu al-baba. Qara'a at-talibu al-Qur'ana. Qara'a al-fi'lu, at-talibu al-fa'ilu, al-Qur'ana al-maf'ulu bihi. Mafhumu ya jamaa? Pameeleweka? Yani anachokizingatia hapa, anataka tu akuonyeshe kwamba hichi ndio kitendo, huyu ndio mtendaji, huyu ndio mtendewa. Mfahamiana? Ameandika al-Qur'an, mfano wa kwanza. Al-Qur'an, Qur'ani. Afu akaitungia sentensi. Qaraa at-talibu al-Qur'ana, amesoma mwanafunzi Qur'ani. Qaraa, amesoma ni kitendo. At-talibu mwanafunzi, huyu ndo al-fa'il. Al-Qur'ana, Qur'ani ndio mtendewa. Kilichosomwa ni nini? Qur'ani. Kwa hiyo kuna kitendo, kuna mtendaji, kuna mtendewa. Tumefahamiana? Na jana tulisema utamjuaje mtendaji? Al-fa'il. Kwa vitu viwili. Unakumbuka? Cha kwanza ustadh,
An yakuna
an
marfu'an.
yakuna marfu'an. Kwa maana fa'il awe ni marfu', ametiwa rafu kwa maana ametiwa dhamma. Kitu kingine cha pili, an yakuna mansuba. Mansuba. Jumbe an yakuna ai
Au imetanguliwa na kitendo.
kwa Kiarabu ai
An yakuna fi'lan.
an yakuna alfi'lu, awe ni kitendo au an yakuna alfi'la. Naam ustadhi.
An yasbiqahu al-fi'l.
An yasbiqahu alfi'lu, atanguliwe na kitendo. Sawa eh? Kwa hiyo at-talib tukimwangalia amekidhi vigezo ambavyo jana tumevitaja. Cha kwanza awe ametiwa dhamma, ni kweli ni at-talibu, mwisho kuna dhamma. Vile vile awe ametanguliwa na kitendo. Tukiangalia kabla ya at-talib kuna nini? Kuna qaraa. Qaraa ni kitendo kilichopita. Mfahamiana, ni fi'lul madhi. Al-Qur'ana ni nani? Ni mtendewa, al-maf'ulu bihi, mtendewa. Tulitaja tu jambo moja, an yakuna mansuba, awe ametiwa nasbu kwa maana ametiwa fatha. Tumefahamiana eh? Khairan. Na vile vile ukiangalia sentensi nyingine zilizobaki, kuna kitendo, mtendaji, mtendewa. Tumefahamiana eh? Khairan. At-tamrinu ar-rabi' عين الفاعل والمفعول به في الجمل الآتية. Anasema عين الفاعل والمفعول به في الجمل الآتية, muainishe mtendaji na mtendewa katika sentensi zinazofuata. Dha khattan wahidan tahta alfa'ili, eka mstari, weka mstari mmoja chini ya mtendaji. Wa khattaini tahta almaf'uli bihi, na uweke mistari miwili chini ya mtendewa.
Washkil akhira kulli minhuma, naweka shakli mwisho wa kila katika hivi viwili, ni wa ashkili wa au washkil. Kwenye hamza washkul, washkul, naam, washkul kwa kuweka dhamma kaf, washkul akhira kulli minhuma, na uweke shakli washkul, shakala yashkulu, washkul akhira kulli minhuma, na uweke shakli mwisho wa kila katika hivyo viwili, mwisho wa kila hivyo viwili, kwa maana kwenye fa'il uweke shakli ambayo ni sahihi kuwekwa kwenye fa'il, kama ni dhamma, kama ni fatha, kama ni kasra, sawa eh? Na vile vile kwenye mtendewa almaf'ulu bihi uweke shakli ambayo ni munasib, shakli ambayo inanasibiana, kama ni fatha, kama ni kasra, kama ni dhamma, utaangalia shakli ambayo inanasibiana na almaf'ulu bihi. Tumefahamiana eh? At-tamrinu al-khamis.
Swali kidogo.
Naam.
Alfahmi awekee mstari.
Al-fa'il
Awekee mstari.
anawekewa mstari mmoja. Umeelewa kichwa cha habari?
Anawekewa miwili.
Al-maf'ulu bihi anawekewa miwili. Vichwa vya habari mnaelewa maana yake kweli? Usikute nasoma alafu nyinyi hamfanyi chochote, hamweki shakli wala tafsiri, ni mushkila. Naam. Nini? Wekeni shakli kote inshallah. Sehemu yoyote ambayo unahisi hapa tulishawahi kusoma neno hili, tulishawahi kulipitia huko, ima ni mudhafun, mudhafun ilayhi, weka shakli kote, utapendeza inshallah. Akmil aljumal alatiyata bikalimatin munasibatin wadhbitha bishakl. Kamilisha sentensi zinazofuata kwa maneno yenye kunasibiana, yenye kuendana. Wadhbitha bishakli, na udhibiti hayo maneno kwa shakli. Man fataha. Wewe malizia sentence. Sawa? Man fataha. Malizia sentence. Alafu hizi alama za kuuliza zina maana kwenye sentence. Usiache. Kuna mtu anaandika swali aweke alama ya kuuliza. Umefahamiana eh? Kwenye Kiarabu, lugha ya Kiarabu, alama za kuuliza za mshangao zinatumika, nukta, mkato. Alama hizo pia kwenye lugha ya Kiarabu zinatumika. Kwa hiyo wewe zitumie vile vile. Tumefahamiana eh? Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.